Ligani na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa tufikia hivi punde zinasema kuwa jeshi la polisi mkoani Mara linawashikilia askari watano wa jeshi la kujenga taifa JKT waliokuwa wamemaliza muda wao wa kujitolea wakisubiria ajira za muda wa kikosi katika jeshi la wananchi KJ 27 Makoko kwa tuhuma za mauaji ya mkazi wa Rwamlimi manispaa ya Musoma Paulo Joseph maarufu kama Baga kwa madai ya kumshambulia kwa kipigo askari mwenzao. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Longinus Tibashibwamu amethibitisha kushikiliwa kwa askari hao.
Kwa hiyo mnamo tarehe 2 mwezi wa 6 majira ya saa 11 yule kijana akishirikiana na askari wenzake waliwapigia simu wale vijana kwamba sababu hao vijana wana ice kwamba kuna abiria wako kule Matibiravichi wanahitaji usafiri. Wale wahanga walipokwenda kule wakawekwa chini ya ulinzi, wakapigwa, ambao marehemu ambaye amefahamika kama jina la Paulo Joseph miaka 35 Mjita, kondakta wa Rwamlimi, alilazwa katika hospitali ya rufaa ya Musoma na alikuwa anaendelea na matibabu. Hao wawili wengine, dereva pamoja na utingo, walitibiwa na kuruhusiwa. Leo majira ya saa 9 huyu Paulo Joseph kondakta amefariki dunia. Juhudi za kuwakamata hao waliohusika kwa kushirikiana na CEO wa kikosi cha 41 KJ Makoko Ruteni Mshashu zilishafanyika. Wahusika watakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linaendelea kuwaasa wananchi kuacha vitendo vyote vya kihalifu, kwani kipindi hiki hatutamvumilia mtu au kikundi chochote cha uhalifu kwa kufanya uhalifu kwao ndio watu ambao wanafanya uhalifu kwao kama ndio sahihi ya kujipatia kipato, wakaenda kutambua kuwa kazi bado inaendelea. Nipende kuambia wananchi wa mkoa wa Mara, huu mkoa ni tajiri sana. Kuna ziwa, kuna uvuvi, kuna madini, kilimo. Hivi vyanzo vyote vinaleta mapato. Sioni sababu ya mwananchi kujiingiza katika uhalifu, uhalifu ambao unampeleka yeye kukaa mbali na familia yake na kuishia kufungwa jela. Kwa hiyo wananchi wafanye shughuli zinazoingia kipato cha halali ili kuepuka matatizo ambayo yataletea hasara wao na familia zao.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.